Boma la mjomba wake. Aliketi chini ya mparachichi uliokuwa uwani ili kufaidi kivuli chake. Sabina aliona nafuu kuyamiminika yaliyokuwa yakimkalifu ili apate fursa ya kuyazika katika kaburi la sahau. Athari ya mawazo yake ilijiandika dhahiri shahiri usoni mwake. Alianza kwa kuachia tabasamu pana mithili ya msafiri aliyefika salama. Baada ya dakika chache, machozi yalianza kumtoka njia mbili mbili huku akishika tama. Alifikiria kuhusu mtihani uliodhamiriwa kuanza siku ya Jumanne. Mtihani ambao ungemwezesha kupata ufadhili katika shule ya upili ya bweni ikiwa angepita vyema. Hili ndilo wazo lililozua tabasamu. Lakini angefeli je? Hatima yake ingekuwa ipi? Maswali haya yalimliza yakamwacha akisitasita kama mgonjwa wa mafua. Akiwa katika hali hii, aliyakumbuka maneno ya mwalimu mkuu. Mizizi ya elimu ni michungu ila matunda yake ni matamu. Ikiwa mnataka kuyaonja matunda ya elimu, lazima mtie bidii, kwani mtaka cha mvunguni sharti ainame. Akiwa amezama kwenye lindi la mawazo, alizinduliwa na sauti ya Yunuke ikimwita, "Sabina, Sabina, Sabina." Aliruka juu ghafla na kuitika, "Abee." Alipigwa na butwaa alipouona wekundu wa jua ukimezwa na vilima vya magharibi. Harufu kali ya kisonzo cha ng'ombe kutoka zizini ndiyo mwanzo unaifikia mianzi ya pua yake. Aligundua kuwa hakuwa ametekeleza majukumu ya siku hiyo. Hakuthubutu kumwendea aliyemwita kujua alimwitia nini, kwani alijua kufanya hivyo ni kama kujipeleka kinywani mwa simba mwenye njaa. Alikimbia malishoni kuwachukua ng'ombe ili aje kuwakama. Alipomaliza kuwakama aliwafunga zizini na kuwahi kazi ya kuandaa chajio. Muda huu wote Sabina alishughulika. Yunuke alikuwa amejikunjia pembeni huku amefurisha shingo kama kiboko. Siku ya Jumatatu Sabina aliamka asubuhi na mapema kutekeleza yaliyokuwa ada yake. Aliwakama ng'ombe, akapeleka kisonzo shambani kisha akaenda kuuza maziwa katika soko la Itumbe. Alipomaliza kuuza maziwa ilikuwa ikielekea saa 3:30, kwani siku ya Jumatatu na Ijumaa wateja huwa haba. Alikimbia kama mwehu hadi nyumbani. Akavaa sare yake iliyoshiba viraka vya kila rangi na kufululiza hadi shuleni kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wa taifa. Sabina alikuwa na umri wa miaka 14. Hata hivyo, alionekana kama mwanamke wa umri wa makamo. Shida na madhila aliyopitia vilimkomaza kiakili na kimwili. Majukumu aliyotwika katika boma la mjomba wake yaliifanya Ngozi yake kuota kea na makunyanzi. Dunia iliamua kumnywesha subira pindi tu alipozaliwa. Mamake Nyaboke alimzaa akiwa mwanafunzi wa kidato cha pili. Pindi tu alipojifungua, Nyaboke alikatiza masomo yake akaanza kazi ya ulezi. Kulea mimba si kazi, kazi ni kulea mwana. Wazazi wake walikata tamaa ya kupata maisha mazuri kwa sababu binti aliyemtegemea kusoma hadi chuo kikuu alikomea kidato cha pili. Jana mume lililofaa kuitwa babake Sabina alimkana Nyaboke mchana kweupe. Sabina akaelekea kukosa malezi ya baba mzazi tangu hapo. Nyaboke alijifunga kibwebwe vibaruani ili kuhakikisha kuwa alimtimizia bintiye mahitaji ya kimsingi. Alipotimu miaka 7, Sabina alijiunga na shule ya msingi ya Utu Bora. Kwa sababu ya weledi wake aliingia katika darasa la kwanza akajiunga na wanafunzi waliofuzu masomo ya chekechea. Furaha ya Nyaboke ilianza kurejea Sabina alipopata matokeo bora zaidi katika darasa lao mwaka huo. Mambo yaliendelea kuwa mazuri hadi Sabina alipofika darasa la 4. Mwaka huo, Sabina akiwa katika darasa la 4, mamake alishikwa na ugonjwa wa ajabu. Maradhi hayo yalianza kama kipele kilichotokea shingoni. Wiki chache baadaye kipele kikatunga usaha na kuvimba. Nyaboke alipelekwa kwa mganga maarufu kijijini Amgagoi. Ganga ganga za mganga humwacha mgonjwa na matumaini. Mganga alieleza kuwa kipele kile kilitokana na laana. Chanzo cha laana hiyo kilibaki kuwa fumbo. Watu walizuka na tetesi mbalimbali kuhusu laana iliyosemekana kumkabili Nyaboke. Baadhi ya wanakijiji walidai kuwa alilaaniwa na babake mzazi kwa kujifungua akiwa nyumbani kwao. Wengine walishikilia kuwa mamake alimlaani kwa kosa la kuwakataa wanaume wote waliofika nyumbani kwao kumchumbia. Wapo walioamini kuwa laana iliyomwandama Nyaboke ilitokana na ndugu yake Ombati. Walisema kuwa Ombati alitazamia kujitajirisha kutokana na mahari ya dadake. Dadake huyo alipokosa kutimiza ndoto yake basi akamlaani. Hakupita muda mrefu Nyaboke akatangulia mbele za haki. Maskini mwenda zake. Maisha ya Sabina yalibadilika kwa ghafla kutokana na mauti ya mamake. Ingawa dunia yote ilifahamu kuwa alikuwa amempoteza mama yake mzazi, yeye alihisi kuwa alikuwa amewapoteza baba na mama yake. Hata hivyo, alizidi kufanya vyema shuleni ili awafaidi babu na nyanya yake. Alikuwa na ari ya kusomea udaktari siku.
Sabina njoo, Sabina nenda, Sabina leta, Sabina.